Wangu, zungumzeni walau kwa dakika moja moja.
Amen.
Ndio.
Amen, amen. Mimi kwanza kwa yote, mi naitwa Sifa Bonaventure Bujune. Kwanza namshukuru Mungu kwa wote ambao wameweza kupiga kelele, kupaza sauti, mawakili, kwa sababu walikuja pale Central, sikuwapa ushirikiano kweli. Walikuja wakapigana kwa muda mrefu wakitaka tuonane, ingawa nasikia kwamba ilikuwa ngumu. Hata nilivyoonana nao sikuwapa ushirikiano sana, lakini nawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo wameweza kupigana, wameweza wote, yaani nawashukuru wote, namshukuru baba na nawashukuru wote ambao wameweza kupaza sauti, kwa sababu nilikuwa ndani siwezi kujua nani alipaza sauti nani na nani, lakini nawashukuru wote kwa majina yao na kwa heshima zao, nawashukuru sana. Lakini pia sijuti kwa huo wimbo ulionipeleka ndani. Sijuti kusema kwamba Ngorongoro kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari. Sijuti kusema kwamba Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Na kwenye mitandao tunachukua taarifa nyingi. Unaweza ukachukua taarifa ya kazi mtandaoni na ukatafuta kazi ukapata kweli. Kwa hiyo habari ya kwamba nimeona taarifa mtandaoni Ngorongoro ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, pamoja na kwamba sijafika kumwona nani aliyehamishwa, lakini kwamba naziona taarifa mtandaoni na sio mtandao mmoja wanaozirusha. Kwa hiyo sio ni ajabu kupiga kelele kwamba hawa ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, sio haki. Mdogo wangu Wokovu ameuawa, na baada ya kuuawa sijaona hatua za wazi zilizochukuliwa. Zaidi ya yote baba yake amepewa kesi. Sijuti, yani sijuti, hakuna kitu ambacho nakijutia katika ule wimbo, pamoja na yote yanayoendelea na yote ambayo yanaweza yakaendelea kutokea hapa. Kwa ufupi niishie tu hapo, nadhani nitaendelea kuongea sawa na nafasi itakavyozidi kupatikana, kwa sababu pia kichwa kama kinanigonga fulani kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo, lakini nami ni Bwana ataendelea kuniganga. Amen. Sana.
Producer Hezekia.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya yaliyoendelea, na zaidi ni washukuru sana wazazi, niwashukuru pia mawakili pamoja na watumishi wote tulioko pamoja hapa na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu si jambo geni kwamba sisi ndo wa kwanza kufanyiwa mambo kama hayo, yalishafanyika kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita kwenye njia ambayo wengine walipita. Kwa hiyo si swala la kujilaumu na kujuta kwamba nimekosea sana. Mimi mpaka sasa na hata wakati niko gerezani asubuhi nilisema kwamba ile kazi ni njema sana, vyovyote itakavyochukuliwa kwamba ni hatua ya itakayochukuliwa ni mbaya sana, lakini mimi nasema kwamba kazi aliyoifanya mtumishi wa Mungu ya kuimba hiyo, na mimi kazi niliyoifanya ya kupiga huo mziki ni kazi njema ambayo kila nikitazama nasema kweli hii ndio iliyonifanya niingie kwenye fahari kama hii. Sasa sijajua pengine tukitoa voko tukaruhusu biti lina uchochezi, sijajua.
Biti lina uchochezi.
Moja ya mambo ambayo nayafikiria sana kwamba tujaribu basi kumute voko alafu turuhusu biti, mniambie uchochezi uko wapi. Ni moja ya mambo ambayo nayafikiria sana.
Asante sana. Awali ya yote namshukuru Mungu sana kwamba tuko hai na watoto wangu wametoka wakiwa hai, ingawa kimsingi wamedhoofika sana kwa sababu ya mazingira na hali waliokutana nayo, lakini pia na mawazo waliokuwa nayo. Wako hai, lakini wakiwa katika eneo linaloonekana wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Walikuwa katika mazingira ambayo yana michango ya kila namna kuhakikisha wanaweza wakaondoka duniani. Hilo ni jambo la kwanza, nashukuru Mungu. Lakini mbili, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu popote pale ambaye aliguswa, aliumia, aliposti habari yoyote kwa hisia za maumivu, akitafuta namna yoyote ya usalama wa watoto wangu hawa, chombo chochote, chama chochote, dini yoyote, mtu wa aina yoyote aliyeposti kwa nia njema, kwa maumivu ya ubinadamu, nashukuru Mungu sana. Lakini kilichojiri leo hapa ni kwamba jana waliletwa mahakamani baada ya mmoja kukaa siku 6 na mwingine siku 5. Binti yangu alikaa siku 6 Chumba cha peke yake, chumba chenye ubaridi mwingi, na ikumbuke kwamba Mbeya pana baridi, hata sehemu palipo na watu wengi baridi inakuwa nyingi. Sasa ukiwa peke yako ndo baridi inazidi. Akawekwa chumba cha peke yake, amekaa siku 6. Kijana wangu amekaa siku 5, na yeye kwa sababu ya manunguniko na maswali ya kujiuliza, sasa mimi nimekosa nini, akashindwa kula kwa siku zote hizo. Na kuna lugha ambayo tutakuja kuiongea ambayo baadhi ya wasimamizi pale waliitumia, tutakuja kuiongea. Acha tuyaache hivi yalivyo, tuyaache.